Hupenda kumbariki kila mtu, lakini utazama ni namna gani huyu mtu alivyojikabidhi mbele zake. Anasema usitumikie mabwana wawili, usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Duniani upo na kwa Mungu upo. Haueleweki wewe ni vuguvugu au ni baridi. Anasema usiwe vuguvugu, mimi Bwana nitakutapika. Bwana anasema kama ni moto kuwa moto, kama ni baridi kuwa baridi, kama ni vuguvugu kuwa vuguvugu. Ueleweke uko wapi? Mambo ya kidunia unayataka wewe na mambo ya kiroho unayataka wewe. Baraka za Mungu zinaweza kuingia wapi hapo? Kwa sababu atakukuta huna utulivu. Oh, ili Mungu akubariki kunatakiwa uwe na kiwango cha utulivu ili uweze kuona milango ikifunguka kwako. Watu wengi wamepoteza kiwango cha utulivu. Mwanangu, natamani siku leo unapotoka mahali hapa ukabadilishiwe historia ya maisha yako. Utulivu wa kiroho ni wa muhimu sana, ni wa thamani sana. Tamani ndani yako, tamani ndani yako, tamani ndani yako. Bwana achie utulivu. Tunahangaika sana na ndio maana tuwezi kuziona baraka za Mungu. Tunalukaluka sana, tuwezi kuziona baraka za Mungu. Mambo ya dunia tunataka sisi na mambo ya roho tunataka sisi. Tukiwa kanisani tunakuwa kanisani, tukiwa nyumbani tunakuwa nyumbani. Tamani nyumbani, unapokuwa nyumbani ndivyo hata vile vile kanisani unavyotakiwa kuwa. Unapokuwa kanisani ndivyo unavyotakiwa kuwa nyumbani vile vile. Bwana akanionyesha vitu vya ajabu sana kwa habari ya uamsho kwenye kanisa. Tunayo makanisa mengi sasa hivi, lakini ndani ya kanisa watu hawana utulivu. Tunaingia kanisani na tuonekana tumeingia kanisani na tumehudhuria ibada, lakini hatuingii kanisani kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Je, ni Mungu mwenye wivu? Wakati ananifundisha somo hili nikamwambia Mungu, natamani mimi niwe mtu wa kwanza kuhudumiwa. Mwanangu, tamaa za mwili zinapoondoka ndani yako, Roho Mtakatifu uketi mahali hapo. Unajua Mungu alitupa amri 10 akasema usitamani nyumba ya jirani yako, wala kijakazi, wala alichokuwa nacho. Tamaa yako iwe juu ya kumtamani Mungu. Tamaa yako iwe juu ya kumtamani Mungu. Umsikie ndani yako akizungumza na wewe, umsikie akiteta na wewe. Utamani Mungu aseme na wewe. Maisha unayoishi wewe sio maisha ambayo unatakiwa kuyaishi.